LEKOKO AUKOLEZA moto wa ubunge Arumeru, atinga katika ofisi za CCM wilaya ya Arumeru kuchukua fomu ya kuwania ubunge Arumeru. Huyu hapa LEKOKO akiongea.
Mimi jina langu naitwa LEKOKO Piniel Ole Lepilal. Kwa taaluma ni mwandishi wa habari, ni mmiliki wa kampuni ya habari inaitwa Mamedia Production Company Limited na mkurugenzi mtendaji wa Masai Cultural Tourism Festival. Lengo langu la kuja kuchukua fomu kwa mara ya tatu, kwanza ni kutimiza haki ya kikatiba ya kila mwana CCM, kila Mtanzania kuomba fursa ya kugombea nafasi yeyote ambayo inajitokeza. Lakini la pili, jimbo la Arumeru Magharibi lina changamoto nyingi sana, na hizo changamoto zinamhitaji mtu ambaye anafahamu hizo changamoto ambazo zinawakabili wananchi, na changamoto hizi zimetofautiana kulingana na maeneo. Changamoto za tarafa ya Muklat ni tofauti na changamoto za tarafa ya Moshono. Tarafa ya Moshono ni tofauti na tarafa ya Naboisho. Lakini changamoto kubwa ambazo zipo wazi ni miundombinu. Lakini jengine ambalo linaleta tatizo kubwa sana ni swala la ajira, umaskini unaoota mizizi, unaotaga mayai. Hili jimbo linahitaji mtu ambaye anaweza kuwaunganisha watu ili waweze kuondokana na umaskini kwa kubuni miradi mbalimbali ambayo itaondoa vijana kwenye umaskini, wakina mama, ili waweze kujikwamua kuondokana na swala la umaskini. Sasa mimi nia yangu kubwa, kwa sababu mbunge kama mbunge hawezi kuleta maendeleo peke yake na serikali kama serikali haiwezi kuleta maendeleo peke yake. Ni ushirikiano wa wananchi, ushirikiano wa ofisi ya mbunge, ushirikiano wa wadau mbalimbali. Lengo langu ni nikiwa mbunge nitaanzisha taasisi maalum kwa ajili hasa ya kumobilize resources kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Mimi nimefanya kazi kwenye majimbo 42 Tanzania nzima. Nimeona wabunge wengi ambao wanafanya vizuri sana kwenye majimbo yao kwa kuanzisha ushirikishwaji wa wananchi, ushirikiano na serikali na kuleta miradi kwa wananchi. Mimi nakusudia kuanzisha kitu ambacho nitakiita Arumeru Magharibi Development Trust Fund. Lengo lake ni kuwaleta wataalamu wa sheria, wachumi, wabunifu mbalimbali. Ukiwaweka pamoja, wanaweza wakasukuma jimbo mbele. Kuna jimbo ambalo mimi nimeshuhudia wananchi wanakuwa mobilized, wananunua lami, wanajenga barabara. Unawamobilize wananchi, wanarekebisha mazingira yao wenyewe. Unawamobilize wananchi, wanaondokana na swala la umaskini kwa kuwawezesha jinsi ya kufanya miradi ambayo ipo katika maeneo yao kwa kuwatafutia wataalamu ambao wanaweza wakafanya nao kazi. Kwa hiyo.